Nataka nikulete kwa Diamond Platnumz za ndani ambazo nimezipata muda si mrefu, maana nilikuwa naingia mtandaoni hapa nikaona majambo yanayoendelea kupitia page ya Instagram ya Maimartha.
Simba. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Wajese mama yangu kipenzi kabisa, mbea mwenye umbea wake Ramadhani.
Mm.
Nilimwambia jana, mama usifanye lolote, tumefunga.
Mm. Mm.
Subiri kidogo tu nichangamshe mji.
Mm.
Kachangamsha kweli. Anasema Zuchu na V urafiki umeisha na V V Dollars, yule mwanamke wa kiredio, sababu ni Diamond Platnumz.
Zuchu? Mm. Mm. Ndiyo.
Yeah.
Urafiki umeisha. Mimi nilijua hilo.
Kivipi?
Nilijua kwa sababu ya life.
Mhm.
Life ambayo Zuchu anaishi na life ambayo V anaishi.
Mhm. Okay.
Nilijua lazima italeta ugomvi kwa sababu yeye Zuchu anamjua Diamond vizuri kwamba Diamond naye ni mtu ambaye ana tamaa, sio, umeelewa?
Mhm. Mhm. Oh yeah. Oh yeah.
Na ukimwangalia V naye mashallah. Kwa hiyo pale Zuchu ni kama kuna wivu lazima utamuingia automatically.
Mm. Mm.
So I think issue ya wivu, lakini issue ya kujisikia, unajua V na Zuchu klasi yao ni vitu ni mbingu na ardhi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima kuna hali ambayo Zuchu atakuwa anajisikia kama msanii mkubwa A-list, alafu V bado ndo kwanza anachechemea, anajulikana tu kwa kupitia mgongo wa kiredio.
Mm. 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 Wa kiredio. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao mimi nikiwaangalia sio rahisi wale kudumu kwa muda mrefu.
Okay.
Nilikijua tu hichi kitu.
Okay.
Mm.
Inasemekana Diamond kamtongoza V bwana na kampangia kwa mujibu wa Maimartha.
Eh?
Sasa anasema hivi.
Simba la Masimba Dangote.
Eh.
Huwezi kumbishia bana kwa mwanaume. Kwa mwanaume hilo linawezekana, lakini sasa Diamond sura yake ataiweka wapi kiredio?
Eh.
Si kama mshikaji wake tu.
Ni rafiki yake sana.
Sura yake ataiweka wapi sasa?
Ile inakuwaje kwa Diamond? Eh?
Ndio maana unaambiwa hivi. Mimi hili jambo nishawahi kumshauri kiredio.
Mm.
Mwanamke wako usimzurulishe.
Usimweke mitandaoni.
Mwanamke wako usimweke mitandaoni. Na sio mitandaoni tu. Usimzurulishe kwenye ma events.
Mm.
Kwa sababu mwanamke ameumbwa na roho ya kutamani sana.
Mm. Mm.
Sasa anakutana, wewe ni kiredio, alafu anakutana na mtu kama Diamond Platnumz.
Mm.
Si unanielewa?
Lazima hapo ujiulize.
Lazima mwanamke achanganyikiwe. Matumizi ya Diamond na kiredio ni mbingu na ardhi.
Ni tofauti. Sawa sawa.
Si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo wewe unakuwa unamuweka mwanamke wako kwenye riski kubwa sana.
Mm.
Ndio maana mimi naipenda sana dini ya Kiislamu.
Mhm.
Dini ya Kiislamu sio kwa ubaya, lakini dini ya Kiislamu
Mm. Mm.
mara nyingi mwanamke hatakiwi kuzurura.
Mhm. Okay.
Dini ya Kiislamu inasema hata sokoni wewe baba nenda.
Mm.
Maana yake ni nini?
Mm.
Umwepushie changamoto na vishawishi mkeo.
Sawa sawa.
Sio kwamba hatokutana na changamoto ikiwa wewe unaenda sokoni na kumpunguzia safari. Sio kwamba hatokutana na vishawishi, lakini wewe umempunguzia vishawishi,
Baadhi ya vishawishi.
na tena vingi tu umempunguzia. Kwa hiyo kwa dini ya Kiislamu mwanamke sio kuzurura sana, sio kutembea.
Sawa.
So kiredio yeye akienda Ujerumani,
V yuko pembeni.
Dubai,
V yuko pembeni. Kienda disco, V yuko pembeni.
Arusha, disco, sijui uzinduzi wa nini, sijui makorokoro gani, yule ni mwanamke anakutana na Zuchu. Nguo anayovaa Zuchu
Na anaovaa V ni tofauti.
na anayovaa V ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Gari anayotumia Zuchu na V ni vitu viwili tofauti. Automatically mwanamke na yeye akiangalia maisha ya Zuchu anayatamani kwamba na mimi natamani nifike level aliyokuwepo nani?
Alikuwepo yeye.
Alikuwepo Zuchu.
Mm.
Kwa hiyo unamriski mwanamke wako wewe mwenyewe kwa mikono yako.
Sawa sawa.
Kuna mstari wa Linex anauimba huu mstari utaishi miaka mingi sana.
Mm.
Anasema mwanamke mjinga ataivunja ndoa kwa mikono yake ye mwenyewe.
Mhm. Yeye mwenyewe
Sasa igeuze, mwanaume mjinga anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sawa sawa.
Wewe kwenye pati ya washikaji uko na mkeo, pati sijui ya wafanyakazi uko na mkeo, kuna out sijui ya nini uko na mkeo.
Uko na mkeo, unambeba unaenda naye kila sehemu. Mm.
Unajifanya kwamba unafanya fair, wewe unajifanya kwamba unampa uhuru mwanamke wako, Awe free. Mwanamke hatakiwi kupewa uhuru wa kupitiliza.
Okay.
Ukimpa uhuru wa kupitiliza, baba, kitakachokukuta ni kitu kizito sana na huwezi kuamini macho yako.
Okay.
So Kiredio ajiandae kwa matukio.
Sawa sawa.
Yani kama hili ni tukio bado.
Mara tumesikia Vunja Bei.
Umeona? You see?
Mambo yalikuwa mengi.
Matajiri wote hao.
Vunja Bei tulisikia watu sasa huko
Aya, niambie sasa huyo, aya, niambie sasa huyo V ana kiburi gani cha kumkataa Vunja Bei?
na mpunga aliokuwa nao.
Huyo V ana kiburi gani cha kumkataa mtu kama Diamond? Huyo V ana kiburi gani cha kumkataa Harmonize, Rayvanny, Marioo na wasanii wengine na wafanyabiashara wengine wakubwa wakubwa?
Mambo ni mengi.
Usimpe publicity mwanamke wako, labda kama huna vision na plans naye,
Sawa sawa.
it's fine, mpe publicity tu vile vile unavyotaka, kwa sababu si una riski kwamba mimi nampa publicity kwa ajili ya trending na nini, in case huyu mwanamke nimeachana naye ameendelea na maisha yake, sitaumia wala nini, na maisha yataendelea, it's fine.
Mwache.
Lakini kama ni mwanamke wako wa maisha, kwamba wewe una future naye,
Mama anafanya mtoto.
don't, usimpe publicity, usimpe mwanamke wako publicity.
Okay.
Ndio maana unaona sisi kina Pimbi wanawake zetu wako huko nyumbani, na hata kama wanafanya shughuli zao, wewe mwanaume ndo umemfungulia shughuli ya kufanya.
Sawa. Ya kufanya. Sawa sawa.
Na wewe unavyomfungulia shughuli ya kufanya, unamfungulia shughuli ambayo unajua hii mke wangu changamoto hazitakuwa nyingi, changamoto zitakuwa chache, so it's fine.
Okay. Chache. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwanza umemfungulia biashara wewe kwa pesa yako, kwa hiyo atakuwa na heshima na biashara, atakuwa na heshima na wewe kwa sababu pesa iliyotoka kufungua ile biashara ni ya kwako mfukoni. Umempunguzia ruti pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kiredio bado hajapigwa na matukio, bado nasema mimi Mr. Pimbi bado atapigwa bado.
Matukio yatakuwa ni mengi. Sawa sawa.